Baada ya mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya KMKM kumalizika katika uwanja huu wa Amaan hapa visiwani Zanzibar, na mchezo kumalizika kwa Yanga kupata ushindi, hapa niko na CEO ama mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha Mazingisa. Senzo, nikupe hongera kwa ushindi huu.
Asante sana. Tumefurahi sana kushinda mchezo wa leo, mchezo wa rafiki. Watu wanaona that the players have been given an opportunity to play some matches, to get some match time, because it's a window. I mean, it's a FIFA week, so that allows for other players to get an opportunity to play. So we are very excited that at least some of the players that are not regularly playing have managed to get some match time today.
Okay, ukizungumzia wachezaji bora wa mashabiki wamezungumza kwa upande wako ni nani mchezaji bora katika mchezo huu?
I normally don't look at these friendly matches as the matches where you must look who's the best player on the day. For me, it's about giving everybody an opportunity to play. It's about elevating the level of fitness to ensure that players get more match time on the day. So necessarily, I don't think that today should be about who played best. It should be about who's got an opportunity to play, how many time, how many minutes have the players played. So I'm excited that those players that have not had an opportunity to play, they've managed to play today.
Okay, katika mzunguko huu wa msimu wa kwanza, pengine mmejipangaje katika mchezo unaofuata dhidi ya Namungo?
Look, this is part of the preparation for Namungo game. Some of the players are in the national team preparing. So I'm definitely sure that after the Sunday matches, the last qualifiers, the team will resume training and be ready for the game against Namungo. So that's why I'm saying, even if you ask me a question about who's the best player, there's no best player. It was about making sure that the players get the match time. By the time they go back to training, those that are in national team, they've got some time, and those that are here, they've managed to play as well. So we'll be ready to prepare for the Namungo match.
Lolote kwa wananchi ambao wanakutazama hivi sasa, Mwamba Malume?
Malume can only say that they keep on supporting us. We are looking forward to a better end of the season. So the marathon is long. It's only 5 matches. We've got 25 to go. So we take one game at a time, 3 points at a time. Tutafika.
Shukrani sana.
Asante.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.